Mtazamaji, kupanuka kwa majangwa ni moja ya athari za mabadiliko ya tabia nchi, na hapa nchini jamii za wafugaji huathirika zaidi na ukame kama ilivyoshuhudiwa mwaka 2022. Na katika juhudi za kutafuta suluhu, jamii zinazoishi kwenye hifadhi za Maiyanat katika kaunti ya Laikipia zimekuwa zikirejesha nyasi kwa ardhi kavu kupitia mitaro na mbegu za nyasi. Anaarifu mwanahabari wetu masuala ya sayansi Bridget Ngana.
Si kawaida kushuhudia mfugaji akiwa na jembe, ila hapa katika hifadhi ya jamii ya Maiyanat, kaunti ya Laikipia, msimu huu wa mvua kunaashiria upanzi wa nyasi asili.
Sasa overgrazing kafanyika mpaka papa pakawa pahali pakavu, hamna hata nyasi ama aina ya uhai ya mti. Kwa hivyo ilikuwa pahali pabaya, hakuna mtu alikuwa anaweza fikiria kwamba itawahi pata hata nyasi tena.
Kama sisi jamii wa Maasai, nyasi inatusaidianga sana, especially wakati wa kiangazi, kwa sababu mahali yenye tumetenga kama hapa, wakati wa kiangazi ng'ombe wanakulia hapa.
Ni miaka miwili tangu jamii hii ianze kurejesha ardhi kavu kuwa na lishe kwa wanyama, ila imechukua miaka 30 kwa eneo hili kuwa ardhi tambarare, ishara fika ya jinsi kulisha mifugo bila mpangilio kunaathiri mazingira na kuleta hali ya jangwa eneo hili.
And the problems are degradation, desertification, loss of soil, loss of water, loss of livelihoods, the slow decline of our planet. And yeah, this is something that can fix some of those problems.
Katika hifadhi jirani ya Borana, mifugo hawa wako malishoni na pia kazini. Hiki kikiwa kielelezo cha jinsi mpangilio wa kulisha mifugo kunasaidia jamii za wafugaji kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Ng'ombe ikikosa nyasi, hakuna ng'ombe itakufa, kwa sababu hiyo ndio chakula yake. Ni kama mtu akikosa chakula. Nyasi pia, kama hakuna ng'ombe, hii nyasi itamea iwe kubwa zaidi na iharibike, kwa sababu nyasi ikimea ya season 2 ama 3 itaanza kuharibika ile ya chini. So ni kama kupalilia. Hii ng'ombe ni kama kupalilia shamba.
In Kenya now, with the same amount of rainfall, we're producing 30 to 40% less grass than we were on the same rainfall. So if you think about it, we can't change our rainfall. We get the same amount every year, but we can very much change how much rain goes into our soil. And our grazing techniques are very important. If we're grazing and regrazing until there's a lot of plant spacing, we're going to get a lot of evaporation, a lot of runoff. You see a lot of the rivers are brown because they're all full of silt and soil. And we're losing all of our topsoil. So the key with this is to create a high impact, but to leave like a mat of dung and litter so that when it rains, the soil is not running off.
Mwaka wa 2022 Kenya ilipoteza mifugo zaidi ya milioni 2 kutokana na ukame, huku jamii fugaji zikitafuta mbinu mbadala ya kupunguza hasara ya mifugo yao kila msimu wa ukame. Bridget Ngana, NTV, Laikipia.